Ni Watanzania wangapi nchi inapoingia kwenye changamoto wanasikia kuungana kutatua ile changamoto? Ndio hapo utaona kwamba je, sisi ni wazalendo wa kweli? Maana mzalendo anaguswa na changamoto zinazotokea kwenye nchi yake. Nchi inapoingia kwenye shida anasikia tabu. Mzalendo anawiwa kufanya kazi, kuzalisha na kuijenga taifa lake. Ni jukumu letu la kuzungumza kwa habari ya uzalendo wa taifa letu na vijana wenzetu. Hatuna ardhi nyingine. Wapi utapata mahali penye amani ya kutosha kama hapa Tanzania jamani? Sasa hivi kuna utulivu wa kutosha. Hakuna mtu aliyotupa jiwe walipofanya nini. Na jeshi letu la polisi linahangaika kutuliza hizo changamoto za uhalifu mdogo mdogo, tunashirikiana na ninyi. Lakini amani iko ya kutosha. Sehemu nyingine watu wanakimbia, hawana hata utulivu. Kwa nini tusipende Tanzania? Kama tungejua hivi tulivyo ni kwa sababu wapo watu walipigana Tanzania ikawa huru. Wako watu walipambana Tanzania ikajengwa. Leo hii tuna amani, tunafanya biashara, hakuna vita, mshikamano umetengenezwa ni kwa sababu ya wazalendo wachache. Kwa nini usiwe wewe ukaipigania nchi? Wengine wanaongea zile kauli mbovu kwamba eti bora niwe mbwa sijui Bongo, sijui Marekani kuliko kuwa binadamu Bongo. Unadharau nchi yako, unadharau taifa wako, unajitoa kuwa Mtanzania. Ukiwa na upendo na nchi yako utatafakari Tanzania kwa mapana na utachunga ulimi wako usiwe kiberiti cha kuwasha na kuleta madhara kwenye taifa. Hivyo ndio mzalendo anavyofikiri. Mzalendo anafikiri kwa maslahi mapana ya taifa. Mimi huwa nashangaa mtu anaongea maneno ya kuhamasisha wengine kuandamana, anaongea maneno ya kuleta uharibifu kwenye taifa, alafu anasema na uzalendo. Mzalendo anafikiri kwa maslahi mapana, lakini kwa muktadha wa usalama, jamani, sisi kama askari, kama jeshi la polisi, tunaamini mtu akiwa mzalendo ataheshimu sheria za nchi, wala hatakuwa mhalifu, kwa sababu mzalendo anapenda amani ya taifa lake. Mzalendo anapenda kwenye mtaa wake kuwe na utulivu. Mzalendo atatoa taarifa za uhalifu, hatakubali akae kimya uhalifu unatokea. Mzalendo anakereketwa na uhalifu, si ndio jamani? Ukiona wewe ukerwi na uhalifu unaotokea kwenye maeneo yako, wewe sio mzalendo. Jipime kwenye kiwango cha mzalendo. Ukiwa mzalendo hutakubali. Hapana, tunahitaji amani. Huyu analeta vurugu, huyu anaibia watu, huyu anachoma visu kwenye maeneo ya watu, hatutakubali. Kwa nini tunashindwa kushirikiana tukaweza kuzuia uhalifu kwenye maeneo yetu? Uzalendo. Uzalendo ukianza na ukijengwa kwenye moyo wa mtu, basi inakuwa hivyo. Ni kwamba huyu atapenda amani, uhalifu atauchukia, atachukua hatua kwa mtu yoyote analeta vurugu kwenye maeneo yake, atalimpoti na atashirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tumepungukiwa kidogo na ule moto wa uzalendo ndani ya nafsi yetu. Watu wengine wanadhani ukiwa mzalendo hautafanikiwa kimaisha, ndio anachouaga na wazi. Ukiwa mahali pa kazi, ukiwa mzalendo, maana yake utatunza resources ya taifa. Yaani wewe hutakubali mali ya ofisi ifujwe. Ukiwa mzalendo na kanisa hapa Bishop, ina maana mtu atakubali hata kiti kivunjwe kwa sababu ana uzalendo na kanisa, kwa sababu ana uzalendo na Mungu, anampenda Mungu, hatakubali mtu amchezee chezee. Ndio maana wengine wakisikia Mungu anazungumzwa vibaya, watu wanashikana mashati kwa sababu wanampigania Mungu wao walio hai, na hao ni wazalendo. Na wewe ni mzalendo, ndio maana umeacha muda wako umekuja hapa kwa sababu una uzalendo na Mungu, una mapenzi ya dhati na Mungu walio hai. Ndio kitu ambacho tunahitaji tupande kwa watu. Kwa hiyo nafarijika kuona vijana kama ninyi mnajitokeza sasa kuhubiri uzalendo kwa namna hii. Sisi tunaweza kuubadilisha ulimwengu, tunaweza tukaibadilisha hii Tanzania ikawa na mapenzi ya kumpenda Mungu, lakini kupenda taifa. Na Mungu alishajisemea kwamba ukisoma maandiko mle unasema nchi hii nimewapa. Aongee mara ngapi? Kama umepewa kipande cha ardhi, Mungu anasema nchi hii nimewapa, afu nyinyi wenyewe mnajidharau, alafu hamtaki kuitunza, inakuwaje? Kwa hiyo lazima tujue thamani ya Tanzania, tujue nafasi zetu. Nizungumzie kwenye kada yetu sisi sasa hivi, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Camillus Wambura amepeleka askari kata kila eneo, mainspekta wenye nyota moja. Shirikianeni nao kwa ajili ya kuliletea eneo lenu maendeleo, kuhamasisha uzalendo, kuhamasisha amani na usalama kwenye maeneo yenu. Mshirikiane nao. Na sisi tumewafundisha wao kuwa washauri wazuri wa serikali za mitaa, za jiji, za wale wa eneo, ili wafanye kazi ili zile jamii ziwe salama na ziweze kuwa na maendeleo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tunasema pia mshirikiane na sawa sawa wazalendo, dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu.
Mimi ni mzalendo Mtanzania. Mimi ni mzalendo Mtanzania. Mimi ni mzalendo Mtanzania. Aha, mimi ni mzalendo Mtanzania. Wewe ni mzalendo Mtanzania.
Wewe ni mzalendo Mtanzania. Wewe ni mzalendo Mtanzania. Wewe ni mzalendo Mtanzania.
Karibu sana. Karibu Dokta. Nadhani sasa unanipa uwezo wa kuzungumza. Niliwahi waeleza Tanzania inadaiwa fedha nyingi nje. Lini ulichukua shilingi 5,000 ukaenda BOT ukawaambia ninaomba akaunti ya benki letu ya deni letu la taifa nataka kulipia 10,000? Umelipa sana. Niliwaambia vijana hawa nikamwambia mnataka kuwa wazalendo? Wakaniambia, nikasema nitajie kijijini kwako umechimba barabara mara ngapi? Nchi yangu Tanzania, hey, jina lako ni tamu sana. Tanzania, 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 Kyogo, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu mimi, nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Hey. Tanzania, Tanzania. Siku moja nilikuwa namuomba Mungu nasema zizaliwe spirit, kumbe zipo, kumbe upo rafiki yangu. Basi nakuomba uendelee kuwa askari na kuombea kuanzia leo. Hii ninyi hamuelewi. Kuna time tunahitaji wa Tanzania wenye uchu na chuki na kusikia chuki ya watu wabaya. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Kibaya zaidi wimbo unasema nikilala nikuote, niote Mtwara, niote Kagera, niote Zanzibar, kwa sababu ni nchi yangu. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri. You don't understand, you need to dream your country when it is becoming rich. Ota nchi yako inakuwa tajiri, ota barabara ni salami, ota maji yako kijijini, ota unatetea wanawake wanyonge. Hospitalini wamama wanatibiwa vizuri. Niliwapa kazi nikasema niandikieni, choreni ramani yote mniletee hapa. How can you become a Tanzanian but you don't know your borders? Namuomba Mungu akutilie mdomo huko ndani yako, ukizungumza tu watu wakuelewe. Sikia, to speak is another thing, to be understood is another thing. You can speak to people but they don't understand you. Unaweza ongea kwa watu na wasikuelewe. Namuomba Mungu akutilie mafuta, ukizungumza watu wakuelewe, taasisi zikuelewe, serikali ikuelewe. Kusudi ulionalo ni kuiona nchi yetu imejengwa.